Walichokutana nacho vijana FC Barcelona pale kwenye dimba la Chelsea darajani, basi kuvuka daraja imekuwa changamoto kweli kweli. Adhabu imeweza kuwapata chuma 3-0, 3-0. Mambo yamekuwa magumu kweli kweli kwa vijana wa FC Barcelona na Ronald Araujo pengine aliiponza timu zaidi mara baada ya kupata kadi nyekundu na kuifanya Barcelona iwe pungufu uwanjani. Chuma mbili zilikuja kuingia kipindi cha pili, Estevao akiandika bonge moja ya goli, goli fulani hivi la kuzungumzwa, bao ambalo ni solo goal, goli fulani hivi la kibabe kweli kweli. Lakini pia Liam Delap mara baada ya muda mrefu sana kuto kufunga leo pia kaingia kambani kwenye bao ambalo pengine vijana Barcelona walidhani ni offside. Offside trap walijaribu kuitengeneza, lakini kama haifanyi kazi kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya, si mara ya kwanza wanafungwa mabao ya aina hii. Dhidi ya Club Brugge tuliona ile sare pia, mabao ambayo walikuwa wanafungwa ndo haya haya. So inatakiwa Barcelona kutafuta aina nyingine ya kujilinda, sio lazima kujilinda kwa high line pekee. Hansi Flick inabidi atafute na mbinu nyingine ya kujilinda high line kama vijana wanaweza kuielewa kwa sasa. Lakini pia pengo la Pedri Gonzalez katikati ya uwanja pale, ukimtazama Moises Caicedo lakini pia Enzo Fernandez wako na dominate sana, wanapiga pasi za kutosha. Kuna muda unaona Barcelona anazuia kabisa kwa sababu tu basi kijana kama Pedri anakosekana kuchezesha timu pale katikati, mambo yanakuwa magumu kweli kweli. Lakini pia baadhi ya wachezaji kama kina Lamine Yamal, mambo yamekuwa magumu kweli kweli. Cucurella leo amehakikisha kwamba Lamine Yamal hafurukuti kule pembeni, jaribu kufanya mikimbio, lakini mikimbio basi haikufanikiwa na mambo yalikuwa magumu. Kijana pia alitoka sabu dakika 79 mchezo. So vijana wa Chelsea wameweza kushinda chuma 3-0 na hii inafanya wao watinge mpaka nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, huku vijana FC Barcelona wao wapo nafasi ya 15. Adhabu ni nzito kweli kweli wakipoteza game ya pili sasa mara baada ya kuadhibika kwa Paris Saint-Germain wakiwa kwao leo pia pale darajani wameweza kushangazwa chuma 3-0, 3-0. Sasa mara baada ya haya matokeo inabidi Hansi Flick kuanza kuchezesha karata vizuri, kwa sababu utakapomaliza nafasi chini ya 24 it means kwamba wewe hauja qualify kwenda kwenye round ya mtoano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. So games zinazokuja inabidi Barcelona kupambana kweli kweli kuhakikisha kwamba basi anachezesha karata zake vizuri na apate ushindi. Lakini kwa vijana wa Chelsea ni kuzidi tu kujihakikishia nafasi nzuri zaidi. Mara baada ya ushindi it means kwamba inazidi kuongeza confidence, lakini pia kwa vijana kama kina Estevao basi kupiga kazi kunazidi kuongezeka. Moises Caicedo, Enzo Fernandez to the world. Bwana, vijana wa Chelsea wametoa mafunzo kwa FC Barcelona na vijana wa FC Barcelona basi mambo yamekuwa magumu na adhabu imeweza kuwapata chuma 3-0.